Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll inaenda kwa Gachagwa. Nataka kuuliza nyinyi swali. Nyinyi mnasema Gachagwa ni mkweli, Gachagwa kuna intelligent, Gachagwa anajua kila kitu. Nyinyi Linda Wananchi, nyinyi Waluhya, kila siku tunawaambianga hapa. Hii Linda Wananchi ni Uhuru. Unaona kama sisi tunaonea Uhuru, si ndio? Endeni ulize Gachagwa. Mwambieni Gachagwa tuambie tu ukweli ya Mungu. Kulingana na wewe, hii Linda Wananchi nayo ina control? Si unatia Gachagwa sana. Unasema Gachagwa ni mkweli. Endeni muulize. Gachagwa, tuambie ni ukweli. Hii Linda Wananchi ni nani? Hii Linda Wananchi na kina Sifuna kweli? Oh, hii Linda Wananchi ni ya Uhuru? Oh, Linda Wananchi ni ya Ruto? Hebu tuambie ukweli, Linda Mwananchi ni ya nani? Si Gachagwa alisema mbele ODM imeuzwa. Ukamwini, si ndio? Imeuzwa kwa Ruto. Si ndio? Kwa sababu wana support Ruto, ODM imeuzwa kwao. Mtu ana support Uhuru, hakuna kitu imeuzwa kwao. Au kuna right, hakuna kitu amenunua. Au hakuna kitu Uhuru amempea. Wewe una support tu Junior tu, umeamua tu support. Lakini wale na support Ruto lazima wakuwa wamenunuliwa au wamekuwa wameuza. So endeni muulize kama hajui. Na hii ODM kuvunjika, wale ambao wamefurahia hapa, wale ambao wamefurahia hapa ni hao viongozi wote wamefurahia. Viongozi wote wako na chama wamefurahia, kwa sababu ODM ilikuwa na kitisho. Kwa sababu gani? Hao walikuwa na member of parliament wengi walikuwa wanakula hiyo pesa. So wale mmefurahia hapa, Gachagua mmefurahia kwa ODM kuvunjika, Uhuru mmefurahia ODM ikivunjika, Kalonzo mmefurahia ODM ikivunjika, Ruto pia mmefurahia ODM ikivunjika. Wale wanalia kwa ODM kuvunjika ni Wajaka na Waluhya na wasapota wao wote ndio wanalia kwa ODM kuvunjika. Sasa nyinyi unasemanga msema ukweli wenyu, CID wenu unamwamini sana. Sasa ni malaika tangu Mwenyezi Mungu amfukuze kutoka mbinguni kwa sababu ya kumadharau Adamu, ambao ni shetani alimadharau Adamu, Mwenyezi Mungu akamfukuza kutoka mbinguni. Kwenye sasa amekuwa malaika. Yeye ndio sasa anawaambia vile watu ni wabaya. Swali mimi nauliza, endeni muulize, Linda Mwananchi ni ya nani? Ni akina Sifuna, akina Babu, akina Orengo, akina Osotsi? O Linda Mwananchi ni Uhuru? O Linda Mwananchi ni ya Ruto? Mwambie hivyo. Lakini kama Linda Mwananchi ni ya vijana, waulize tena, kama hii Linda Wananchi ya vijana, kwa nini wapangi vitu zao haraka haraka? Kwa nini chama hawajaregister? Kwa nini hawajaweka member? Kwa nini hawaja kuregister kitambo? Aya, kama ni yao, si mtu anasukuma. Plani yao ni gani? Plani yao ni gani? Enda uulize hivyo. Si unasema Gachagua anasema ukweli, anajua kila kitu, ako na intelligent. Kila kitu anajua. Ona intelligent yake anajua tu kumonitor tu president. Hajui kumonitor ama opponent zake. Hajui ma opponent yake pia anapanga nini. Kwa sababu sikia, Gachagua amesema Ndindi Nyoro ni wheelbarrow white. Anakuja na chama ya wheelbarrow tu. Na anasema ma wheelbarrow nyingi itatengenezwa Mount Kenya. Kwa nini hizo amejua ni wheelbarrow? Hii Linda Mwananchi si Jubilee? Yaani Paul Njoroge atoke tu kwa Jubilee akuja Linda Mwananchi. Awachane na Uhuru. Awachane na Matiang'i ambao anasema president. Alafu akuja tu Linda Mwananchi mbu hivyo tu. Ai, kitu ambao si chama. Ai. Ai, hapa mbele kuna watu naenda kulia. Waluhya, hapa mbele kuna watu naenda kulia. Hapa mbele kuna watu wanachezewa. Kwanza tumejua Kisii wanachezewa mbaya sana. Waluhya wanachezewa mbaya sana. Hapa mbele.